Mtu yeyote ambaye una nyota kubwa maishani au ndani yako unahisi kuna kazi au kuna kitu cha dhamana ambaye ulikuja kuifanya duniani. You always have a feeling of greatness in you. Please listen to me very carefully. Kuna vita vya kiroho ambazo zinapiganwa kupitia vyakula na vinywaji na mavazi na vitu ambavyo tunavitumia kwa ukawaida on our daily basis. Lakini nimekuwa nikiguzia kuhusiana na vyakula. Kwa mfano, vyakula vyovyote na vinywaji vyovyote ambavyo viko na preservative vinakuwa ni vya kufisha afya ya mtu au kufisha mwili wa mtu, na vivyo hivyo vinasababisha maafa ya kiroho. Mtu yoyote ambaye anataka kuinuka katika nyota yake ni lazima uweze kuwa mwangalifu kuweza kuweka utofauti au kuweza kukuwa sensitive na kitu yote ambayo unakula na kunywa. Kwa hivyo utapata kwa mfano vitu ambavyo naenda kuvitaja ninazita spiritual poison, kwa sababu maandiko yanasema John 10:10, mwizi aji ila kwa kuiba, kuua na kuharibu. Kwa hivyo nataka niseme hivi, chochote ambayo utakunywa au utakula kwenye vinywaji na kwenye vyakula vyako ambaye viko na chemical ambaye ni ya kusababisha maafa kwa maisha ya mtu, uelewe the system ama watu wenye kutengeneza na kuzindua hizo bidhaa wako na nia na wako na lengo ya kuhakikisha watu wanakufa kimwili, hawaishi miaka nyingi, na pia wanahakikisha hizo bidhaa zinatumika kukua ni food poison in the spirit, ya kuhakikisha watu hawainuki kwa nyota zao. Mfano wa kwanza, kuna nyanya ambaye inaitwa Ania. Angalia nyanya hii. Hii ni kampuni au factory ambaye inazindua nyanya au inaleta nyanya kwenye market, na ukifanya uchunguzi kuihusu utakuja kuelewa Ania ni jina ya pepo au jini au roho chafu ya baharini ambaye iko na dada yake ambaye anaitwa Juni. Hizi ni kampani ambazo zinamilikiwa na wenye kuzimiliki wako Marekani na nchi tofauti. Hizi nyanya zinakuwa katika maabara zikitengenezwa, zinakuwa na chembechembe ya hedhi ya mwanamke au monthly period. Naelewa mambo nayozungumza kwa mwili au kwa watu wanayenisikiza kwa anga ya kimwili ni ngumu sana kuelewa. Basi nitakwambia usome Yeremia chapter 33 verse 3. Maandiko yanasema ya kwamba niiteni nami nitawasikia, nitawaonyesha mambo mazito magumu ya siri msiyoyajua. Wakati bidhaa kama hizi zinapozinduliwa kwenye mahabara, wale wenye kuzizindua ndio wakala wa mapepo au wajumbe. Kwa hivyo kazi yao ni kuhakikisha hizo vyakula vinaingia kwa market na ni vyakula tofauti tofauti, licha ya kuwa yako na preservative, unapata yako na food covenants ambaye mwanadamu akila anakuwa na uzito katika ulimwengu wa kiroho na anaishi akiwa mtumwa na anaishi katika umateka wa hao maadui ambaye wamezindua bidhaa kama hizo. Pia kwenye unga ambaye watu wanatumia kwa kupika ugali, kwa kupika chapati na vitu kama hivyo, ni mfano naguzia kwa haraka. Ni vyema watu warudi sasa katika vile vyakula ambavyo ni vyakula Natural, kwa sababu vyakula vinavyotoka kwa shamba direct unavichukua ambavyo havijawekwa GMO, unapata kuelewa ya kwamba ni system au ni njia ya adui kuintroduce chakula ambazo au vinywaji ambazo sio natural, ili watu waweze kufa mapema na ili waweze kunasa watu kiroho. Ukila vyakula vyovyote ambavyo viko na kemikali, carbonated drinks, utagundua inakuwa ngumu sana wewe kupaa au kuinuka kiroho. Na vile nilivyosema awali, najua jambo naye lizungumza sio rahisi kuelewa kwa akili ya kawaida. Ninaomba Mungu akupe kuelewa. Chakula au vinywaji vyovyote ambazo sio natural, ukivila vinakuwa stumbling block ya kukuzuia wewe kupenyeza katika ulimwengu wa kiroho na kupaa kiroho. Unapata vitu kama maombi au chochote kinahusiana na Mungu wa kweli, kuitenda inakuwa ni uzito, inakuwa ni vitu vizito au mzigo mkubwa wewe kuweza kuifanya. Hata maji ambaye ni ya kurefill ambaye yamewekwa madawa kama WaterGuard na chlorine, enda ufanye uchunguzi, utaona yale chemicals ambaye yanatumiwa kutibu maji yako na kemikali ambazo ni hatari katika afya. Na kitu kingine, katika ulimwengu wa roho unapozitumia zinakuwa ni attack katika anga ya mtu ya kiroho. Na mengine yametolewa kafara kwa madhabahu ya kipepo au katika ushirikina. Na sisemi ni vibaya kuvila au kula vyakula vyovyote, lakini omba Mungu akupe mwongozo na afungue macho yako uweze kuelewa. Kwa mfano, kama samaki, utapata mara mingi inafananishwa na nguva au mermaid. Kwa hivyo wale watu ambao wanataka kupaa katika ulimwengu wa roho, ukipata ukila samaki au mnyama yote kutoka baharini, unapata inakuwa ngumu sababu ya zile mapepo au roho za baharini. Mungu akusaidie kuweza kuelewa. Najua mambo nazungumza yanahitaji tu mtu ambaye ana roho ya utambuzi na mafunuo, maana anaelewa sio mepesi. Kwa mfano mwingine, mafuta yale ambaye tunaenda kuyanunua masokoni ya kurefill, unapata mengi yao yako na chemical ambayo ni dangerous sana, na wakati watu wanavila au wanavitumia kwa vyakula, vinatumika katika ulimwengu wa roho kunasa mtu na kufanya mtu aishi chini ya utumwa ama under a certain limitation. Na mengine yako na vipengele ama yako na attachment ya kuzimu ama mapepo ama urogi fulani. Kwa hivyo mkivitumia kwa vyakula vinakuwa ngumu sana kupana kuinuka kiroho. Hata chumvi zingine unapata yanakuwa yako na connection na Marine Kingdom, sababu yanatolewa baharini. Kwa hivyo wakati unayatumia kwenye vyakula unapata kupaa au kuinuka kiroho inakuwa ngumu, yanakuwekea vizuizi licha ya kuwa yana madhara kwa afya. Kuna msemo ambayo huwa inasema chumvi au maneno huwa yanatamkwa yanasema chumvi huwa yanakula vyuma. Je, afya ya mtu au mwili wa mtu, licha ya kuwa yana madhara katika mwili wa mtu, katika ulimwengu wa roho, wakati unajitenganisha navyo, unapata unakuwa na nguvu ya kupaa angani. Hata sukari, ukitumia sukari utapata kama sukari mweupe, unapata yanakuwa na ile mengine yanakuwa yako na umbilical cord ya mtoto, na kwenye kampuni ambazo yanatengeneza wanayatumia kunasa nyota au kunasa maisha ya watu. Kwa hivyo wakati unataka kuinuka kiroho, ni vyema unajitenganisha na vitu vyovyote ambavyo sio natural, na uanze kutumia vitu natural, iwe ni vyakula au ni maji, ndio usiwe na uzito au mzigo mkubwa kupaa kianga au kiroho kwa maombi na